Habari. Tunaendelea na mfululizo wa mafunzo ya kabla na baada ya kustaafu. Na leo ni kuhusu kujiandaa kisaikolojia. Inawezekana umechoka, unatamani ustaafu hata kesho. Lakini kwa wengine inawezekana hupendi, lakini huna budi, ni lazima ustaafu. Kunaweza kutokea athari mbalimbali kisaikolojia. Kwa mifano michache tunaweza kuangalia. Kwa wengine inaweza kuwa taabu sana kukosa kuamka, kujiandaa asubuhi, kwenda na kurudi kazini, kukosa kampani ya wale wengine ofisini, kwa sababu sasa uko nyumbani, hauko nao tena. Kukosa zile story, zile deals, inaweza kukupa shida. Lakini kwa wengine inaweza kuwa taabu kuikosa ile status, kwa sababu pengine anaitwa bosi, mkurugenzi, meneja, na sasa imebaki bibi, babu, jirani, kwa sababu mtaani ni kijamii zaidi. Lakini kwa wengine inawezekana kukosa marupurupu, kwa maana kuna wenye nafasi makazini, anaweza kulipiwa usafiri, kulipiwa matibabu, kupewa nyumba na kadhalika. Hivi vyote sasa havipo. Kilichobaki ni kutegemea pensheni ambayo ni sehemu ya mshahara wako. Sasa nini kifanyike? Kwanza ni kuelewa kwamba kustaafu ni kupata uhuru mkubwa sana usio na mwisho wa wewe kuyaishi maisha yako kadri ulivyokusudia. Kwa hiyo, jipange, amua sasa nini utafanya na anza mapema kabla ya kustaafu. Mpaka wiki ijayo tutakapoendelea na mafunzo haya ya kabla na baada ya kustaafu. Naitwa Emiliana Lupenza, asante na karibu.